Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu. Leo tulipata taarifa ya msiba wa mzee wetu Mzee Jengua. Sasa sisi kama media tumeweza kufika mahala ambapo msiba ulipo. Mbele yako tuko na mtoto wa marehemu, atakwenda kutujuza nini kilitokea kwa mzee wetu na mpaka umauti kumfikia. Dada, heshima yako.
Tumefika. Habari?
Safi, pole kwa matatizo.
Tumeshapoa.
Watanzania wanataka kujua, wamesikia taarifa ya kifo cha mzee lakini hawakujua mzee alikuwa anasumbuliwa na nini na mpaka mauti wake kumfika, alifariki akiwa hospitali gani?
Mzee alidondoka siku ya Jumapili akiwa Lindi, akapelekwa hospitali ya private kule kule Lindi, lakini wakamtransfer kumpeleka hospitali ya Sokoine. Peleka hospitali ya Sokoine wakamfanyia check up, ikaonekana kwamba hana tatizo lolote zaidi ni pressure. Ilikuwa pressure 240. Wakamrudisha. Mimi nikamwomba wamuombe kule wamrudishe huku. Kwa wakanirudishia huku kwa sababu kule alikuwa kikazi. Kutokana na usafiri na hali aliyokuwa nayo Mabibo kule kukaa mbali, nikaomba afike tu hapa Mkuranga. Kafika hapa siku ya Jumatatu usiku, tukawa tumeorganize na daktari ambaye ndo akawa anakuja kwa ajili ya vipimo. Naye akaja akapima hapa, tukamchukua tena tukampeleka hospitali kubwa ya wilaya ya Mkuranga, wakaenda wakampima pale, ikaonekana hana tatizo lingine lolote zaidi ni pressure ilikuwa 200 kwa siku ile. Baada ya hapo ikabidi tukawa tunaendelea, daktari anakuja anampima pressure, huku tunaendelea na mambo mengine mengine, kwa sababu lazima awe anapata dawa na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua mambo ya pressure lazima uwe unampa dawa kila siku ili arudi katika hali yake ya kawaida. Ilipofika juzi tukawa tumempeleka tena hospitali kwa ajili ya vipimo vingine. Kufika kule ikaonekana kwamba hana tatizo lingine lolote, pressure sukari ikawa imepanda iko juu. Ila pressure imeshuka iko 160. Basi jana ndo juzi ndo tukarudi naye usiku saa 2 hapa kutoka hospitali kubwa ya wilaya. Kufika hapa daktari bado akawa yuko karibu naye kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa daktari. Mpaka leo anafariki asubuhi, alikuwa yuko chini ya uangalizi wa daktari wake. Ambaye sisi wenyewe kama wanafamilia tulimwandaa. Basi Mwenyezi Mungu ndo alopenda zaidi.
Okay, pole sana.
Tumeshapoa.
Labda kwa nyakati hizi za mwisho ugonjwa uli mpaka kufikia umauti wake, ugonjwa ulikuwa anaumwa kwa muda gani?
Kwa kifupi alikuwa serious kuanzia hiyo Jumatatu aloletwa, tulivyomuona sisi yuko serious mpaka dakika hii anafariki. Kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu ambaye haongei. Alikuwa ni mtu ambaye haongei. Alikuwa hawezi kukaa chini. Kwa kifupi hadi kula lilikuwa ni msaada tu wa chakula, lakini alikuwa ni shida kwake. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ndo kapanga.
Pole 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 sana. Kwa hiyo kwa jinsi, kwa maelezo yako, maana yake ni kwamba kulikuwa na tatizo kama la pressure, lakini baadaye lilikuja kuwa sawa au?
Pressure ilikuwa imejitahidi kushuka kutoka 240 hadi 160, ila sukari ikawa ipo juu. Kwa kifupi mimi naweza nikasema iliyomuondoa ni sukari. Japo na pressure ndio hiyo, lakini sukari nayo imechangia katika kumuondoa.
Kwa maelezo, kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaongea naye tangu mwanzo, yani kwa muda gani ambao tuseme kwamba labda limeanza kumsumbua tangu, yani kuna alikuwa analalamika tangu mwanzo au tatizo hili ni la miaka au ni la muda mfupi tu?
Tatizo la pressure alikuwa nalo kwa muda kidogo, kama ndani ya miezi miwili mitatu. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi aliondoka na mzee Msisiri akaanguka, akakaa ndani ya siku 14 akawa hazungumzi chochote, lakini wakamshughulikia akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa tukawa tunajua kama pressure anayo, maana ilifikia tu alikuwa kama amepata stroke fulani hivi. Ila akaja akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Japo sio vile, lakini akitembea unajua kama mzee ana matatizo. Sasa lilivyokuja hili ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe anapanga kwamba ahadi ina muda wake. Hivyo Mwenyezi Mungu kamchukua, lakini tatizo lake kubwa ambalo lilikuwa linamsumbua ni pressure.
Hicho kipindi ambacho aliwahi kuanguka ilikuwa ni mwaka huu au ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka huu kama mwezi wa 3 au wa 4.
Walikuwa nahisi sijafahamu ni mkoa gani, ila sikumbuki ni mkoa gani, lakini walikuwa na mzee Msisiri kwenye kazi zao na ni mkoani, sio Dar es Salaam. Ndio ikamkuta hiyo hali kwa mara ya kwanza.
Kama mtoto wake, taarifa ulizipata wapi sasa? Kwa upande wako ulipata taarifa ukiwa wapi? Ilikuwa ni muda gani? Na taarifa za msiba ulizipokeaje?
Taarifa za kuumwa, taarifa za msiba amenifia mimi mwenyewe mikononi mwangu. Sababu tumeamka asubuhi, sababu kuna muda ambao tulikuwa tunamchekesha chekesha, tunamuongelesha ongelesha, anaweza akakuangalia, akacheka, akatamani kuongea lakini hawezi. Kwa hiyo ilipofika asubuhi tukawa katika maandalizi ya kumlisha chakula. Basi pale pale ndo akapoteza maisha. Leo ya asubuhi saa 1. Inshallah.
Labda kwa Watanzania wanataka kujua ratiba ya msiba iko vipi mpaka sasa. Kuhusu msiba, ratiba imekaa vipi?
Ratiba ya msiba ni kwamba msiba utakuwa huku huku Mkuranga. Kutokana kwa sisi tamaduni zetu za Kiislamu mtu anaruhusiwa kuzikwa kokote. Na hapa ndipo alipougulia na mimi ni mtoto wake. Basi heshima ya familia akaona bora ufanyike tu huku huku. Kwa hiyo msiba utakuwa hapa kwangu Mkuranga, ila kuzika maiti itaenda kulala Mburahati, makaburi ya Mburahati kesho asubuhi saa 4. Hapa tutatoka saa 2 asubuhi kuelekea Mburahati makaburini.
Poleni, Watanzania wanataka kujua mpaka kufariki mzee alikuwa na watoto wangapi, na wewe ni mtoto wangapi?
Mzee mpaka anafariki alikuwa na watoto 7. Mimi ni mtoto wa 5 wa mzee. Watoto wa kike 5, wa kiume 2.
Kwa watu ambao hawamfahamu mzee, labda ndo wanapata info zake saizi, ni mkazi wa Dar es Salaam au Dar es Salaam pia ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya mishemishe za kutafuta hela na vitu kama hivyo?
Yeye ni mtu ambaye amezaliwa Dar es Salaam, amezaliwa pale Mburahati, amesoma pale Kigogo, wanaita Grimani Lutinda, zamani ilikuwa inaitwa. Sasa hivi ndio inaitwa Grimani Lutinda, zamani ilikuwa inaitwa shule ya msingi Kigogo. Maisha yake yote ni huko Mburahati, ila yeye mwenyewe alikuwa anaishi Mabibo, yeye kama yeye, lakini familia yake ipo Mburahati.
Okay, kwa mtu ambaye hamfahamu mzee vizuri, namuona tu kwenye mitandao, unaweza ukamwelezea mzee ni alikuwa mtu wa namna gani kwa watu?
Yaani babangu alikuwa ni mtu wa watu. Hakuna mtu ambaye afahamu, hasa kwa wasanii wenyewe wanafahamu. Yeye alikuwa ni mtu wa watu kiukweli. Alikuwa yuko karibu na watu. Alikuwa anapenda kucheka na kila mtu. Alikuwa anapenda msaada kwa kila mtu. Hivyo ndo alivyokuwa. Tofauti na uhalisia ambao alikuwa nao katika maigizo.
Okay, asante sana kwa hizo taarifa, lakini labda tungeweza kupata info zingine hapo.
Okay, labda kwa taarifa ambayo ilitangulia kutoka na ni taarifa ilikuwa ni ya uongo, una wito gani kwa jamii, lakini pia una wito gani kwa serikali kwa kile ambacho kilitangulia kabla ya taarifa ya kifo cha mzee?
Yaani ile taarifa iliyotoka kwanza ilinifanya niwachukie waandishi wa habari wote. Kwa sababu kwanza mzee anaumwa, hakuna msanii yoyote ambaye tumemwona tumeshirikiana naye wala mwandishi wa habari wa aina yoyote. Ghafla unakuja kusikia eti ni mzee amefariki wakati mimi ndo niko naye nauguza na mimi ndo namuona. Kwambia mzee amefariki kwa ajali ya gari wakati mimi nafahamu babangu anaumwa. Kile kitu kiliniuma sana. Kiukweli huyu mtu alotoa hizi habari sijalizika naye, na mimi nitamtafuta mpaka nijue mwisho wake ni nini. Na vile vile naomba serikali iangalie kwenye swala hili, kwa sababu huyu mzee ameshaondoka sawa, lakini kuna wengine ambao watakuja kupewa habari kama hizi. Ila kwa waandishi wa habari nahisi ni kawaida yenu, nahisi kwa vile hamjapata fundisho. Naomba serikali iwape fundisho kwenye hili. Mnatutengenezea mazingira tunawachukia waandishi wa habari. Hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na mzazi wako. Mtu anakuja anakuambia mzazi wako amefariki. Wewe unapokea, unaupokeaje ule ujumbe kwa mfano? Hebu fikiria wewe mwenyewe jinsi unavyouma. Kweli na sana. Na ndio maana ni mgumu sana kuwa karibu na waandishi wa habari kwa siku ya leo.
Pole sana. Hao ni baadhi ya watu kweli, na tuna mara nyingi
Ujue kwenye swala la kuumwa au la kufa huwezi ukatoa taarifa kwa wote. Kwa sababu hata hii leo nyinyi mmefika, mimi sijawapa taarifa mimi. Ila kuna watu ambao wamewapa taarifa. Na ina imani kwenye kuumwa kuna watu ambao wamepata taarifa za kuumwa kama hivyo walivyopata taarifa za msiba. Kwamba mmoja akapata taarifa kamjulisha mwenzie na mwenzie. Sijajua kwamba kwa sababu gani hawajashiriki kwenye swala la ugonjwa. Siwezi kujua.
Labda turudi ni kwa upande wa wasanii, ni msanii gani ambaye mkubwa ambaye alikuwa rafiki yake sana wa karibu kipindi anaumwa, hata kipindi kabla alikuwa kipindi haumwi?
Ni mzee Msisiri na mzee Hashim Kambi ambao wao taarifa kiukweli ndio wamepata leo, jana ndio wamepata hizo taarifa. Wao walikuwa hawana taarifa hizo. Hao ndio watu ambao tunashirikiana nao. Licha ya kusema kwamba anaumwa, hata kama akiwa mzima tunaona tuko pamoja, tunacheka, tunafurahi, hata kama ikitokea kuna tatizo lolote tunashirikiana nao pamoja. Mzee Msisiri na mzee Hashim na mama Grace Mapunda. Tunashirikiana. Wasanii wengi kweli sijawaona.
Okay, pole sana.
Asante.
Asante sana kwa time yako.
Asante.